Habari mtazamaji wa Mwananchi Digital, jina langu ni Victoria Melkiadi. Niko hapa maeneo ya Sokota, njia ya kuelekea Temeke jijini Dar es Salaam, ambako maji yameweza kujaa na kufunga barabara. Haya ni magari ambayo yanasogea taratibu kuelekea njia ya Temeke, lakini haya mengine ambayo yanatoka Mbezi yanasogea. Kama unavyokwisha kuona, likipita gari la kwenda Mbezi, ile ambayo linaelekea njia ya kwenda Temeke inabidi lisubiri, na likiwa la Temeke linakwenda, basi yanayokwenda Mbezi inabidi yasubiri. Hivyo ndivyo hali ya barabara hii jinsi ilivyo kwa sasa, na kama mvua ikiendelea kuna uwezekano mkubwa wa barabara hii kufunga. Na hii ni mvua ya dakika chache tu ambayo imenyesha eneo hili, lakini imeweza kuleta madhara makubwa. Kabla hatujasikiliza serikali itakwenda kusema nini, twende tukaungane na watu ambao wako maeneo haya kutuambia walishuhudia kuona kwamba maji haya yalijaa katika barabara hii saa ngapi na yalitumia muda gani. Wapo wengine, yule wa kule ambaye unamuona mtazamaji ni miongoni mwa bodaboda ambaye alikuwa anapita njia hii, lakini kwa shida au kwa bahati mbaya ameweza kupoteza bodaboda yake katika heka heka hizi za kuzama kwenye maji, huku wengine wakiendelea kuzikokota kwa sababu kiuhalisia hazipitiki. Njoo tuongee kidogo.
Eh?
Mambo, mbona unaisukuma?
Fresh. Hali ya hewa hiyo. Unaona hiyo kitu?
Naona
Mvua imemeza. Pikipiki imemeza maji ajili ya mvua. Naona mvua imefunga barabara hapa.
kwa haiendi.
Ndio hivyo sasa kwake imekuwa shida. Ishafika kwenye maji, amefika kwenye plug.
Kwa pikipiki imejaa maji.
Pikipiki maji amefika kwenye plug, ameingia hadi kwenye exhaust.
Pole sana.
Asante hiyo.
Wewe ni mwenyeji wa hii barabara?
Of course yes, kila siku.
Sasa kama ni mwenyeji, ulivyoona imejaa, mbona hujatafuta njia nyingine?
Sasa hii imekuwa ni surprise, maana before sijawahi kutana na hali kama hii, ni leo.
Kwa hiyo ni kwa mara yako ya kwanza.
Barabara naitumia daily, lakini kwa mara ya kwanza ndo naona hali kama hii.
Na ndio kwa mara ya kwanza ikiwa na mvua.
Of course, yani inakuwaga ina maji ya kawaida siku zote, lakini kwa leo this is too much na kwa kweli inashangaza pia.
Ila la heri iwake tu hiyo mzee.
Ni kweli niombe tu iwe dua.
Haya poa. Mtazamaji, hizi ni daladala, lakini kama unavyoona na mimi hapa nimeshaloa kwa ajili ya hii mvua. Tutaendelea kukuletea matukio yanayoendelea kujiri hapa. Mambo vipi? Unaitwa nani?
Naitwa Mr. Method Ngimba.
Mr. Method, nakuona umeloa. Umetoka wapi kwanza?
Ni katika harakati ya utafutaji ndio nimeloa namna hii.
Umeloa kwenye hii barabara? Maana kuna wengine nimeona wamedondoka kabisa.
Ya, kutokana kwa sababu unajua barabara jinsi zilivyo, maji yakijaa huwezi kujua kama hapa kuna mtaro au kuna nini. Kwa hiyo unaweza ukaingia, unazama.
Kwa ukazama. Pole sana.
Aise, nashukuru.
Okay, usafiri wako ni bodaboda.
Yeah.
Wewe ni dereva wa bodaboda au umetoka tu kwenye shughuli zako za kawaida?
Mi ni dereva wa bodaboda kabisa.
Okay, ulishuhudia ili tukio wakati maji yanaanza kujaa barabara hii?
Hapa maji huwa yanajaa, yaani ina maana mvua hata ikinyesha nusu saa ikiwa ni nyingi lazima yajae. Ina maana hapa kwa mfano kama hapa maji yamejaa, ina maana mvua imenyesha kwa muda wa dakika chache tu, kama takriban kama dakika 45 maji yashajaa. Na maji yanajaa kwa wingi kwa sababu kutokana na mitaro yenyewe inakuwa ni midogo. Kwa hiyo namna ya upelekaji maji unakuwa ni mchache. Kwa hiyo lazima usubiri kidogo, mvua ikikata yanakaa yanapungua kwa sababu uendaji wake unakuwa ni kidogo kidogo.
Kumbe shida ni mitaro.
Shida ni mitaro, hamna shida nyingine.
Okay, umeshawahi kushuhudia ukiachana na siku ya leo, umeshawahi kushuhudia tena barabara hii ikiwa ina tatizo kama hili?
Nishashuhudia sio mara moja na washakufa watu kutokana na hivi hivi. Kuna siku moja alizama jamaa wa baiskeli pale, maji akamchukua tukaenda kumuokotea kiwanda cha Serengeti pale.
Ushauri wako ni nini kwa serikali, kwa sababu ni swala ambalo linafahamika?
Ushauri wa serikali kwa sababu asilimia kubwa kwanza kabla ya kuanza kujenga hizi barabara wanatakiwa waangalie kwamba hapa panatakiwa pajengwe vipi na paweje ili kuendana na hali kama hii. Kwa sababu kama hapa pamekaa mithili ya bonde. Kwa hiyo inatakiwa hata mtu anapojenga, kwa sababu hii inakuwa hata kama inajenga ni hasara, sababu lami na maji haviendani. Kwa hiyo lazima maji yakipata chance tu yanabomoa barabara, kwa hiyo inakuwa ni hasara. Hata kama lami imejengwa kwa muda mfupi inaweza ikaharibika kutokana na maji.
Wewe ni mwenyeji wa maeneo haya.
Yeah.
Vipi kwenye ukiachana na hapa barabarani tunapopaona, mtaani huko kunakuwa kuna hali gani kama barabarani tu ni hivi?
Yaani shida ina maana kwamba unaona hapa hivi ukiingia nje ya viwandani kwenda VETA ni shughuli, ina maana magari hayapiti huku. Tena afadhali hapa yanapita lakini huku hayawezi kupita.
Kwa kumbe shida imeanzia mtaani.
Shida yani shida mvua hii kila sehemu. Asilimia kubwa unajua jiji la Dar es Salaam jiografia yake ilivyokaa. Kidogo tu maji yanajaa.
Okay, poleni sana.
Yeah. Haya tunashukuru.
Na kama itaendelea ina maana kesho hapa hapapitiki.
Kama itaendelea na kukata patapitika, lakini kama itaendelea tu bila kukata manake watu lazima wakae kwa muda mpaka mvua ikate ndo Barabara zinaanza kumove kama kawaida.
Lakini kama unavyoona na mimi hapa nimeshaloa kwa ajili ya hii mvua. Tutaendelea kukuletea matukio yanayoendelea kujiri hapa katika hii barabara, lakini na maeneo mengine yote jijini Dar es Salaam ambako mvua kwa sasa zinaendelea na zinadaiwa kuwa zitaendelea kwa mamlaka ya hali ya hewa. Mimi ni Victoria Melkiadi, nyuma ya kamera ni Khatib Nyembe. Haya ni magari ambayo yanaendelea, wale kule wanaendelea kuvushwa kwa sababu hawawezi kupita wenyewe kwa miguu. Jamani, haya maji yanaua, yanaua na unaweza kabisa ukazama na kupoteza maisha usipoangalia vizuri. Tazama upande wa kulia kule, tazama upande wa ng'ambo ya barabara pakiwa panaonekana pamejaa kabisa. Hii ikionyesha kuwa hali ni mbaya, hali ni mbaya.